Ni kutaka uwe madhubuti katika safari yako ya maisha. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili ni kutaka uepuke na madhara yanaweza kujitokeza katika safari yako ya maisha. Maisha ni pale unapozaliwa, mwisho wa maisha ni pale unapoondoka duniani. Haya unayokutana nayo, haya ndio maisha. Lakini wajibu wako ni kuwa makini, kwa sababu gharama za maisha zimekuwa kubwa sana. Ni wachache wamebahatika maisha kwao kuwa rahisi, lakini wengi wetu maisha sio rahisi, ni maisha magumu sana. Mtu anaamka asubuhi, hajui anakwenda wapi, hajui riski yake anaipata ipi. Mbaya zaidi ukiwa na mtoto, mbaya zaidi ukiwa na mke, mbaya zaidi ukiwa na mume. Wakati mwingine mume hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo ushauri wangu, usifurahii tu kuwa na mtu. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Ni lazima ujipange vyema, ufanye uchunguzi wa kutosha ili uwe makini katika safari yako ya maisha. Kwa nukta yangu ya kwanza nimekuambia ni vizuri ukafanya unachojua na ukawa unajua unachofanya. Ukifanya unachojua na ukawa unajua unachofanya, kila kitu kitakuwa vizuri zaidi katika safari yako ya maisha. Ni jambo muhimu sana. Mtu hana jinsi ndio anaweza akaamua kuishi na mtu kama wale dada zangu au wale kaka zangu. Make siku hizi nimetembea nchi nyingi, sio mwanaume tu au mwanamke tu, watu wote wawili wanajiuza kutokana na sura ya dunia jinsi ilivyo na maisha jinsi yalivyo. Mtu anaweza kawa na maisha mazuri lakini hana mwanaume, anaweza kawa na maisha mazuri hana mwanamke. Kwa hiyo tatizo ni kuepuka gharama ya kile unachokifanya. Maana yake na kuandaa uwe makini zaidi kwa kile unachokifanya. Sio kila neno linatakiwa kusemwa au sio kila chakula kinatakiwa kuliwa. Hapana. Ni vizuri sana ukajiandaa na ukachukua hatua madhubuti. Bahati mbaya wa Afrika tunapigana vita sisi kwa sisi, tunauana sisi kwa sisi na kukumbatia vitu ambavyo sio vyetu. Afrika inakuwa ni dampo la bidhaa za watu wengine katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika, afadhali Tanzania ndio wamechukua hatua madhubuti ya kuanza kutambua vitu vinaotengenezwa na Watanzania wenyewe. Si hatua nzuri hata kama ilichelewa. Kuchelewa kuanza safari sio sababu ya kufanya ushindwe kufika safari unaotaka kwenda. Ili mradi umetambua kuwa ulichelewa. Ukitambua kuwa ulichelewa, utachukua hatua madhubuti ili kufika safari yako salama, kwa sababu ulikosea mwanzo, usikosei tena. Mama yangu alikuwa na msemo anasema, mjinga ni wakati wa kwanza, lakini wakati wa pili hustahiki kuwa tena mjinga, kwa sababu utakuwa umeshagundua kosa lako ni hili. Wajibu wako ni kurekebisha, kwa kuwa umeshakiri kwanza ulikosea. Sasa hivi unatakiwa kuwa madhubuti zaidi ili usikosei tena katika safari yako ya maisha. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimeamua kulisema katika siku ya leo. Tuongee na T.R. Msigwa ndio lugha ninayoitumia katika kauli zangu ninazopenda kuongea. Nikipata wazo, nikipata neno nalitungia sentensi kwa niaba ya kuendelea kuelimisha jamii, kwa niaba ya kusaidia watu ili wawe makini katika safari yao ya maisha. Hakuna kisichowezekana. Kikubwa kumtanguliza Mungu mbele. Ili uzungumze na T.R. Msigwa ni kutumia 0752819047.